الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqhi na bado tupo katika masala ya misikiti, na leo tutazungumza kuhusu misikiti mitukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka afdal almasajidi hiya almasajidu althalatha, misikiti iliyokuwa mitukufu bila shaka ni misikiti mitukufu, misikiti mitatu, almakhsusatu bilqasdi an ghairihi min buyuti llahi, yaliyohusishwa kwa kukusudia mtu isiyokuwa hayo katika nyumba za Allah mtukufu. Wahiya, nayo ni msikiti wa kwanza, almasjidu alharam, ni msikiti mtukufu wa Makka, wa masjidu Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao uko Madina, wal masjidu al-Aqsa, na msikiti wa Aqsa ambao uko Palestine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la tushaddu arrihalu illa ila thalathati masajidi, haifungwi safari ya mtu kusudia hasa kuyatembelea misikiti, basi ni katika misikiti mitatu tu aifungie safari. Masjidu al-Haram, msikiti mtukufu wa Makka, wa masjidi hadha, na msikiti wangu huu, kakusudia msikiti ulioko Madina, wal masjidi al-Aqsa, na msikiti wa Aqsa ambao upo Palestine. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka utukufu uliopo ni mkubwa sana. Ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaelezea na kutufahamisha kwamba aliposema salatu fi fihi, ya msikiti wa Makka kusaliwa kwake, taadilu minhu alfa sala, basi inalingana na mtu kusali sala 1000, yani 100,000, na isiyokuwa misikiti hiyo. Na wasalatu fi masjidi alharam, basi na msikiti mtukufu wa Makka afdal min mi'ati, ni bora kabisa kuliko msikiti mingine yote kwa sala, kwa fadhila ya sala 100,000. Kisha akaendelea man sala almasjid alharam, atakayesali msikiti mtukufu wa Makka sala moja tu makubula, iliyokubaliwa, kama vile amesali misikiti ambayo isiokuwa hiyo 55 sana, miaka zaidi ya 53 na miezi 6 na wa 15 laila, siku 5. Kwa hivyo hii ni utukufu kabisa wa msikiti mtukufu wa Makka ambao wenye fadhila kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo hiyo ndio msikiti au ndio msikiti wa Makka wenye utukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na insha Allah tutaendelea kutaja fadhila na msikiti mingine, ikiwepo msikiti wa Madina na vile vile na msikiti wa Masjid Aqsa. Wallahu a'lamu wa ahkam.